Kabisa moyoni ushamuomba Mungu na unataka upate majibu ya Mungu hata unapokuja hapa.
And you're very prayed to God. And you want to get answers from God. Even when you came here today.
Si ni kweli? She wants to hear Mungu nasema nini.
Because as we speak right now, firstly, as we speak, I see like you see someone counting money.
Kwanza kabisa, imagine tunaongea afu namuona mtu ni kama anahesabu pesa. It's like anahesabu pesa.
Someone counting money.
Wow. Si kama anahesabu pesa.
Someone's counting money.
Nika najiuliza why?
I'm asking myself, why?
What is this?
What is this?
Sio tu blessing ambayo Mungu atafanya.
It's not just a blessing.
Kwa sababu right now tunaongea umesoma.
Right now as we speak, you're well
Ndiyo.
Wow, umegraduate kabisa.
educated.
Kabisa.
Umeishi hapa na Mbeya, baada ya Mbeya ndio umekaa. Lakini hujasoma Mbeya.
Nimesoma Mbeya.
Mbeya.
Mbeya na Morogoro.
Okay, thank you. Morogoro ni Mzumbe.
Mzumbe.
Okay, thank you. Ambacho nataka niseme.
What I want to say,
I see a man. You are not married?
naona mwanaume.
Sijaolewa.
Okay. That's where we're going, but that's where we're going. I'm seeing God, naona Mungu anafungua mlango kwenye marriage.
Amen.
Sawa?
See the Lord opening door in marriage.
Ambavyo vitu vinaenda pamoja. Kuna counting hapa money. Mungu atakubariki kwenye finances. And ukiendelea Mungu atafanya ufungue. This you can even start a company of your own.
Amen.
Kwa sababu vitu unavyovifanya, these things you are doing.
Because the things you are doing, what are you doing now?
Sasa unafanya nini?
Ni kama ni kampuni ya familia.
Oh, thank you. So ni kama kampuni ya familia.
Family company.
Wow. Imagine that. That's why I'm seeing accounting money. That's why I'm seeing it. Don't stop. Usiache. Hili kitu unafanya hichi. It will work.
This thing you are doing,
Inafanya tu kazi. Na leo umekuja hapa nimekuachia neno. Hiyo ndio weapon.
that is your weapon.
Amen.
Watu wataanza kukulocate.
People start locating you.
Amen.
Hey, I'm seeing a lot of names. Naona majina mengi, lakini let me just pick one.
Naona majina mengi.
Move this side. Kama hayupo sasa hivi utamjua hivi soon. Kwa sababu I begin to see this is a guy. Huyu ni mtu.
Ni mtu.
Sijasema ndo mume wako sasa. Ila nasema tu mtu namuona. Jina lake ni kama linaanza na herufi A. Kwa it's an Al, I don't know Al what.
His name starts with letter A.
It's a Al, Al, C, Al, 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 Alono, Alvin, something of that sort. Do you know, unamjua mtu anaitwa hivyo?
Alvin.
Unamjua Alvin? Ni nani?
Mtoto wangu.
Kabasa toka
Amen.
Kama toka. Unataka kuniambia nini? No. Imagine.
Amen.
This is what God is doing something. Hii nakwambia just to prove to you. Mungu anaongea sasa hivi.
Amen.
Sawa? So this Alvin kabasa katish.
Amen.
Now, hii blessing inakuja. Ana miaka mingapi sasa?
7.
Hawa ni mkubwa. Kwa sababu Mungu anachoenda kukifanya it's amazing. This guy, huyu mtoto anatembea na these prayers, haya maombi ambayo umetamani Mungu afanye kwenye maisha yako. Baadhi ya majibu yanakuja kupitia huyu mtoto. Kwa this Alvin is blessed. Ataishi kabasi.
You live.
Thank you because unampenda mtoto wako. Nisiongee sana a lot of things. Ila ujue kupitia hii maombi muomba, huyu mtoto ataguswa Alvin na wewe finances hii, I'm seeing you counting money and you are going to do well.
Through this prayer, this child, you, your finances, I see you counting money.
This company is kitu naongea. Mbele ukiendelea, itakuwa ya kwako. You will have your own.
Amen. Amen.
Kwa sababu unapotoka hapa, customers wataanza kuja.
Amen. Amen.
Na desturi yangu ni moja. Nikikubless kwenye hivi vitu, I'm the first customer.
Amen.
Kwa chochote unachokiuza sasa hivi, anza kukitangaza kwangu.
Amen.
Yaani tukitoka hapo utaniambia kabisa this this this. Hata kama sio changu atachukua mama. I'm buying.
Amen.
So you are blessed in the name of Jesus. Na nyinyi mnaonisikia hapo, ndio mkono wako sema na mimi napokea kwa jina la Yesu.
Amen. I receive in the name of Jesus.
Kwa hiyo njoo hapa mbele kuombe ili tumalize because of time.
Iwe kwako, neema iwe kwako, Madam Lilian.
Amina, iwe kwako pia.
Amen. Majina yangu ni Mwalimu Frida Meizon wa Huduma ya Maisha ya Neema, na niko hapa kukuletea mrejesho kidogo wa ibada ya leo siku ya Jumatano. Mara zote huwa inakuwa ni ibada ya Bible study. Kwa hiyo niko na mgeni wetu hapa, atajitambulisha na tutaongea kifupi kuhusiana na ibada hiyo. Karibu uungane pamoja na sisi ujue au ufahamu ni nini kilitokea katika ibada hiyo. Amen. Neema hiyo kwako tena.
Amina, iwe kwako pia.
Amen. Unaweza ukawaambia watu wanaotutazama majina yako, utambulisho mfupi.
Kwa majina naitwa Lilian Kalundwa, natokea Tabata Chang'ombe.
Amen. Madam Lilian, ibada ya leo ilikuwaje? Unaweza kuzungumziaje ibada ya leo?
Kipekee ibada ya leo ilikuwa nzuri sana sana. Nimejifunza vitu vipya, vitu ambavyo nilikuwa nikivisikiaga tu lakini nilikuwa sielewi maana yake. Kwa hiyo namshukuru mtumishi wa Bwana na neno limekuja kwa wakati, na ibada ilikuwa nzuri sana.
Amen. Ni kitu gani ambacho umejifunza leo labda ulikuwa ukijui kwa undani kama ambavyo umejifunza kwenye ibada ya leo ya Bible Study?
Kuhusu jiwe, amini, lile jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Oh.
Ya, na kuhusu zile piramidi tatu, just nilikuwa tu nazionaga unaga, nilikuwa sielewi zina maana gani. So leo nimeweza kujifunza na kuziona kwa uvizuri zaidi
Amen. Hiyo ni nzuri kusikia. Madam Lilian, umepewa unabii leo.
kabisa.
Amen. Unaweza kuzungumziaje kuhusu unabii na vitu ambavyo mtu wa Mungu nabii amevizungumza kwako wakati wa ibada?
Kwa kweli namfurahia Kristo kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa toka natoka nyumbani namwambia Mungu, yani naomba mtumishi wako atakaposimama akapate kuongea na mimi kuhusu yale mahitaji yangu ya msingi. Kwa hiyo baba ameongea katika general, ameongelea upande wa ndoa, ameongelea mtoto, ameongelea maisha yangu, mimi biashara.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Na vitu vyote ambavyo amevizungumza ni kweli.
Ni kweli kabisa kabisa.
Amen. Kuna watu hawaamini kuhusu unabii, hawaelewi haya mambo ya kinabii. Wengine wanasema mambo tofauti tofauti kuhusu manabii. Wewe leo kwa ushuhuda wako binafsi, wewe personally umehudumiwa na nabii, umetolewa na unabii, unawaambia nini watu wanaokutazama?
Kila kitu kinajengwa kwa imani. Kwa hiyo hata nikijaribu kumweleza mtu, mtu anakuwa na mtazamo mwingine tofauti, lakini kila kitu ni imani. Ukimtanguliza Mungu ukaweka imani ndani yako, vitu vinafunguka hivyo, na mtumishi wa Mungu anaweza kuongea kila kitu kuhusu wewe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wa kweli wapo kabisa. Ukimtanguliza Mungu ukaweka imani, kwa hiyo kila kitu kinawezekana, na watumishi wa Mungu wapo kabisa.
Amen. Karibu sana huduma ya Maisha ya Neema.
Asante.
Ninachoweza kukwambia kitu cha mwisho, usikose ibada ya Ijumaa Prophetic Online Service. Mtu wa Mungu ataenda kumalizia ile sehemu ambayo hakuimalizia leo kuhusu pyramids. Kwa hiyo usikose online pia.
Amina.
Amen. Tukuage kwa sasa, karibu wakati mwingine, wakati wa recap nyingine. Mungu akubariki sana. Endelea kujiconnect na huduma ya Maisha ya Neema. Una neno lolote la kuambia watu kwa kuaga?
Ninachotaka kwa kuaga, tumtegemee Mungu. Ukimtegemea Mungu kuna faida kubwa na hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Asante.
Amen. Tukushukuru Madam Lilian.
Amen. Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.